Kama kawaida sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotend sana mtaani. Tupo na Mama Salama hapa baada ya yote kutokea, fujo nyingi kutokea, kelele nyingi kutokea, watu kupiga kelele huku na kule, si wachungaji, si watu wa kawaida, lakini mwisho wa siku aliyepiga simu ya msaada ni Mama Salama. Baada ya watu kuonekana wamenasia, watu wamegandana, hakuna aliyokuwa anajua namna gani ya kuweza kuwasaidia. Huyu mama ndiye aliyepiga simu kwa mganga, na mganga alimpa dakika 5, na baada ya dakika 5 tulitarajia mganga atakuja eneo la tukio. Mganga hakuja, tukaenda kumfuata mganga. Tumehangaika kubeba mizigo, kuwabeba watu na kuwapeleka mpaka kule kwa mganga na hatimaye wamepona. Mama Salama, habari yako?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Heka heka mtaani haziishi.
Mtaa wetu umepambe. Kila siku bampa tu bampa. Unatoa kitu unaweka kitu. Asipopatikana mwanga basi ndio mambo kama yale. Maana huku kuna watoto wanapenda ngono. Eka eka kama yule Kidida. Maisha yake yenyewe kipengele. Pale alipo ajui Filmaso wanamchukua lini au wanamuua lini. Lakini bado anaeka eka zingine mpya. Yaani nilivyomuona ni yeye kwanza kanchosha.
Lakini mwanzo ulikuwa ulimsaidia na mwisho wa siku ripoti ilikuwa nzuri kwa mambo yenu yameenda safi.
Mambo ameenda safi ndio tatizo yule unavyomuona na tamaa zile anaacha kurudi yule.
Lakini
Kwa sababu wale wanapokusaidia yule alifikia sehemu ukasaidiwa kweli, lakini kuna kitu kimoja ambacho kilikuwa bado hakijafanikiwa ili apewe kinga. Ambayo ile kinga sasa hata wakitaka kumrudia tena washindwe. Na maana pale sasa hivi wana uwezo wa kumrudia kwa sababu hali yake yenyewe hohe hai. Ni wanawake tu wanapanukwa.
Sasa kwanza utuambie wewe na huyo mganga, tulitarajia simu itapigwa Sumbawanga kama ilivyo kawaida yako, simu itapigwa Morogoro, si wapi huko Ngende, Mwanarumango, wapi, sehemu nyingi sana, lakini simu imepigwa karibu sana na
Mimi bwana, usichokijua mimi sijui nikwambie nusu ya namba yangu waganga. Yaani mimi simu yangu asilimia kubwa ni vitu kama hivyo. Sasa vitu kama vile mimi naviona ni vidogo. Sio jambo kubwa la kutisha lile la kusema eti mpaka niende Morogoro au nipige simu Morogoro. Vile ni vitu vidogo tu. Na yule hajapaka dawa wala nini, asitaki kutudanganya. Yule tego lile linaitwa. Umeshanielewa vizuri? Sababu si watu wazima, yeye mtoto. Ndio hiyo dawa kapewa, labda kweli amempaka mumewe au kuna sehemu kapaka kwenye mwili wa mumewe, lakini linaitwa tego.
Kwa dada anaposema kwamba ni dawa ambayo hakuna mtu akuweza kuinania, ilikuwa anatudanganya.
Aya, mbona si tumeiweza?
Sasa inategemeana na uwezo wa mtu bana, Mama Salama.
Ndio mambo kuzidiana, asitrendi ala asitrendishe vitu. Na pale sijaenda ninapopataka mimi. Nimeenda tu hapo kumpa msaada kwa sababu kijana mpaka tuseme tunatoka hapa au nipige simu mpaka Morogoro jibu lipatikane, awe angekufa sana.
Angekuwa anaumia. Kwa hiyo hata ile wiki moja iliyokuwa unasema acha wakae wiki moja ilikuwa ni mbaya zaidi.
Tungeokota maiti.
Lakini Kidida alikuwa anaonyesha kwamba ni tunaweza kusema kama ni kijana ambaye alikuwa na mahusiano ya karibu sana na wewe. Labda unaweza ukasema ushauri wako kwake ni upi?
Ushauri wangu tu, embo watulie. Kwanza maisha sasa hivi ni magumu. Kumiliki wanawake wawili sio kweli. Ina maana yule unampa nini na yule mkeo unampa nini? Yaani ni kwamba ni vijana tu, sijui ndio ujana unawachanganya. Mimi kwa ushauri wangu, hebu akae atulie, afanye maisha na mkewe. Mbona hata mkewe ni mzuri tu.
Akaya afanye maisha na mkewe. Mkewe ni mzuri, lakini mkewe anacharuka sana bana. Labda inaonekana hata unyumba, si unajua tena haya mambo ya hawa wanawake wa kisasa.
Mimi nasema hivi, watoto wetu wa kike kinachowakosti ni kitu kimoja.
Unaweza kuta alikuwa anambania. Ni Kidida anaogopa hata kusema.
Kwenye mambo yao ya ndani wanajua na wenyewe na ujinga wao. Kinachowakosti kitu kimoja. Yule mkewe yule akisikia kigoma, ngindi ngindi ngindi, umkute anavyokiungia. Sasa vitu kama vile wanaume hawakai. Wanaume sasa hivi anataka kubembelezwa ili akupe zote. Mwanaume anataka kuhendo. Mwanaume yani unatakiwa yani sijui tuwape kitchen party lini, nikupigie simu uje niwaseme niwafunde. Labda watatulia na mahusiano yao. Lakini wao sasa wana mambo, yani mambo mengi. Kasikia kuna birthday huku hajaalikwa.
Ameenda.
Yeye ndo wa kwanza kakaa mbele, ili mradi angalie nani alokula keki na hela. Yanakuhusu nini?
Kwa hiyo kumbe kuna somo linakuja.
Kuna vijimambo vinawafanya wanashindwa waume zao wanashindwa kuwaelewa kama wako grupu gani. Sasa akilipata lisha kumbembe kama lile, kutwa nzima baba yuko ndani, mama yuko ndani, wamejifungia wanataka kuiva kama wamepaka losheni za Kongo. Wale sasa ndo wanakuwa wale ndo wanawaibia wenzao, wanaume wananogewa.
Ina maana mume wake kule kanogewa.
Mm. Mpaka ikanasia.
Umeshanielewa vizuri? Ehe, kanogewa.
Mm.
Yeye mambo mengi, apunguze vigoma, apunguze maekaeka kama birthday yao kila mtu kwa mwezi anazaliwa mara 4. Hivyo kweli jamani, Mungu we mjomba wako, kwa mwezi ukazaliwa mara 4 wazimu.
Eh. Eh.
Watoto wetu huku mambo mengi ya uswahilini amewatawala.
Mm.
Ndio anachofanya ndoa zao pia zinakuwa chungu.
Kwa hiyo kumbe kuna somo linakuja.
Suni tu nitakuja kuwapa kitchen party yenu.
Kwa hiyo tuandae siku. Sasa wewe unawapatia somo wakati wewe mwenyewe ni single mama, hii imekaa vipi?
Alafu mimi ni single mama ambaye hayo mambo yote wanayoyafanya hao mimi nilishayapitia. Ina maana nishajua mpaka hapa nilipofikia, nishajua mimi kasoro ilikuwa wapi, nilikosea wapi.
Mm. Mm. Mm.
Yaani ndio nataka niwaelekeze wao sasa, ili zile njia nilizopita mimi wasipite.
Mm.
Kama wanataka usingo mama wa mapema wataupata.
Mm. Na kama hawataki huo usingo mama wa mapema?
Ndio wakae chini watulize akili yao, wahendo ndoa zao.
Mm. Mm.
Mwanaume anatakiwa yani anapenda msosi.
Mm.
Mwanaume anataka ale kwa wakati. Mwanaume anataka yani abembelezwe. Sio wewe mwanaume, babu chakula hicho hapo, wewe kuweza. Kama ungekuwa wewe ungekula.
Mm. Mimi ningekula. Si nina njaa?
Wewe bado wewe unaona wewe mwenyewe bado hujajua maaba wewe.
Nina njaa, kwa nini nishindwe kula Mama Salama?
Msukuma na maaba wapi na wapi. Vinyenyewe si ndo wale wale. Ndio maana kwenu ngumi nyingi, eka eka nyingi, kwa sababu hata wake zenu wakitoka kwenye ng'ombe na kwenye majani wao wanakuambia tu chakula hicho hapo.
Eh. Eh.
Ya nini?
Kula huko mwenyewe. Sasa labda tuambie, hatukutarajia kama tutakuta eneo la tukio, lakini tumekukuta.
Huu mtaa wangu, alafu mtaa wetu mdogo sana huu. Mtaa mdogo sana. Na pale mimi sio kwamba yani nimeambiwa kabisa Mama Salama kule kuna mitrendisho, nikasema aka kila siku ya pili alinipita. Nikahadisiwa. Haya mwenzangu waka, nikamkuta na ule mchungaji asojielewa.
Mchungaji ameuwasha moto bana.
Yaani mchungaji ana yani ndio mimi nimejiuliza mara mbili mbili, wewe kama upo kichwani mwangu.
Au wana mahusiano kati ya yule dada na mchungaji?
Mchungaji anaye unaambia kama kajamba ukweni. Yaani mara kapanda juu ya kitanda, mara kashuka, mara kampiga mwenzie. Mbona jambo lake watu hawakulivalia njuga kiasi kile? Jambo la mwenzake unaambia kalivalia njuga. Ah, mchungaji kanichosha leo. Mchungaji kanishangaza leo.
Kakuchosha au ametoa somo?
Ah, akatoa somo gani mwenyewe katika ndani ya masomo na yeye mwenyewe msomo.
Watu wasirudie. Kwa hiyo watu
Yaani ile somo na wali wake. Yeye mwenyewe pia somo.
mchungaji amempiga mtu bwana.
Mchungaji naye anaekaeka.
Sasa labda tufanye kazi ya kufuatilia kati ya yule binti na mchungaji kuna mahusiano gani?
Hilo niachie kazi.
Kwa sababu mchungaji alikuwa anampiga sana yule kaka.
Niachie kazi. Mimi mwenyewe nimejiuliza sana hilo swali. Mchungaji kapaniki. Kuna sadi kachukua kisu.
I see.
Eti maamuzi makali yachukuliwe. Nikamwona mchungaji anataka tufungwe.
Bana mtazamaji, Mama Salama tunamwachia kazi ya kuweza kuchunguza kipi kinaendelea kati ya dada aliyekamatwa akiwa amenasia pamoja na mchungaji. Maana mchungaji amekasirika sana na kweli kuna balaa limetokea, na kama hiyo video hujaiangalia, tembelea katika chaneli yetu uiangalie hiyo video, utagundua kuna kitu kimetokea na kuna kitu kinaendelea kati ya mchungaji na yule dada. Mama Salama, sisi kabla tujaondoka, kuna watazamaji wametazama tukio lote mwanzo mpaka mwisho, unawaambia nini? Neno moja kwao.
Kiukweli tulieni kwenye ndoa zetu. Watu wana machungu. Mume anauma. Mpaka mtu anaamua kufanya maamuzi magumu kama yale, mume anauma.
Okay, poa mtazamaji, hivyo ndivyo tunavyomaliza. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe, like na kuweza kuweka comment yako chini hapo ili uweze kuwa wa kwanza kupata matukio yetu. Asante, endelea kuwa pamoja nasi.